Sijasikia tarumbeta.
Tumekombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kwa sadaka ya Yesu msalabani tumepata uzima. Tumekombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kwa sadaka ya Yesu, sadaka ya Yesu
Unaweza ukatikisa hata kichwa mahali pale ulipo ukacheza.
Vipi ndani kacheza. Shikilia tu hivi.
Sina utu wa kale, kwa damu yake ameniosha. Ninatawala naye milele, ninazo nguvu na mamlaka. Mimi sina utu wa kale, kwa damu yake ameniosha. Ninatawala naye milele,
Yuko mahali hapa, nataka nikwambie hatujakurupuka, tuko sawa sawa. Nasema tuko sawa sawa. Naomba nikwambie neno moja, tutangaze la msingi sana kwako unayesikia sauti hii, popote ulipo, hata kama ni mgonjwa, una shida yoyote, una miaka 50 hujaizaa, nataka nikwambie shida yoyote ulionayo leo hapa ni mwisho. Hatuongelei kesho, hatuongelei kesho kutwa, hatuongelei story, tunaongea kitu halisia. Tunamwongelea Mungu halisi anayefanya wakati sahihi kwa majira sahihi. Tunamwongelea yeye aliyefanya njia katikati ya bahari. Tunamwongelea yeye.
Aliyempenda akamwambia, baba nipatie, naye baba akachukua sehemu ya mali akampatia mtoto wake, akampatia mtoto wake, akampatia mtoto wake. Sasa subiri nikueleze habari hizi zilivyo nzuri. Huyu mtoto Biblia inasema akakaa kidogo kama kumsuka baba yake, ya kwamba nitazilinda, ya kwamba nitazisimamia, ya kwamba nina uwezo wa kusimamia. Baada ya siku si nyingi, Biblia inasema akaondoka. Alipoondoka akaenda nchi ya mbali sana. Akaondoka mtoto yule kwenye nyumba ya baba yake. Baba yake alikuwa na mali, baba yake alikuwa tajiri, baba yake alikuwa na wajakazi wasio na hesabu, baba yake alikuwa na utajiri mkubwa, na mtoto alikuwa kila siku ni sherehe, wanachinja ng'ombe na kufurahia. Lakini akasema, baba nipatie sehemu ya mali. Kuna wazo likawa limemuingia ndani ya moyo. Lilipoingia ndani ya moyo, lile wazo likamsumbua, lile wazo likamtesa. Akamwambia, baba nipatie, ende nikaishi. Alipoondoka kwa baba yake, alipoenda nchi ya mbali, anasema Biblia anasema akala zile mali pamoja na makahaba. Kama ni disco aliingia, kama ni baa aliingia, kama ni wapi aliingia, anasa za kila namna alizifanya. Akadhani ya kwamba ni maisha ya furaha endelevu. Akadhani ni maisha yenye furaha endelevu, lakini Biblia nasema mara njaa kuu ikaanguka katika nchi ile, na yeye mtoto akawa muhitaji sana. Fuate, akawa muhitaji sana. Biblia nasema akamwendea mwenyeji mmoja wa nchi ile, akamwambia, nitafutie kazi, maana nina njaa, maana ninaugua, siwezi kufanya kitu chochote. Yule mjakazi, yule mtu katika nchi ya mbali, akamchukua, hakumpeleka akafanya biashara ya maana, akampeleka kulisha nguruwe. Akampeleka kulisha nguruwe. Aliona ya kwamba anatosha, akampeleka kulisha nguruwe. Alipoenda mabandani, Biblia inasema yule rafiki yake hakumpelekea chakula, hakumkumbuka kwa lolote. Anasema ya kwamba akaanza kutamani hata kula maganda na makombo waliokula nguruwe. Biblia inasema heri kufa kwa upanga kuliko kufa kwa njaa, maana inaua taratibu, inaua kwa mateso, inaua kwa fedhea, inaua kwa aibu. Sikia nikwambie habari nzuri. Baada ya hapo mtoto huyu alipoona mateso yamezidi, Biblia yangu inaniambia akasema ya kwamba ni watumishi wangapi wako kwa baba. Akawaza moyoni, akafikiri moyoni, watumishi wangapi wako kwa baba wanaokula chakula na kusaza, na mimi huku ninakufa kwa njaa. Ingawa nilimkosea, ingawa nilitenda mabaya kwa baba yangu, niliachana naye kwa namna mbaya, lakini nitarudi kwa sababu ni baba yangu. Nitamwambia baba, nitamwambia baba, nitamwambia baba, nitamwambia baba, nimekosa. Akasema nitasema baba, nimekosa mbele za mbingu na mbele zako. Anasema sistahili kuitwa mwanao, sistahili kuitwa mwanao, nifanye tu kuwa miongoni mwa watumwa. Akafunga safari akaelekea kwa baba yake. Biblia nasema akiwa mbali kabisa, baba yake alimuona, baba yake alimuona, akatuma watu, Akatuma watu, nisaidie kijana, akatuma watu wakamlaki mtoto, wakamkimbilia, wakamshika namna hiyo, wakamleta kwa baba yake, wakamleta kwa baba yake, naye akapiga magoti akasema, Baba, nimekosa mbele za mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Baba yake hakuwaza wala hakuwaza kumkatili, hakuwaza kumtenda mabaya, hakumwazia mabaya. Akasema, watumwa, leteni vazi lililo la heshima mkamvike, na pete kidoleni na viatu miguuni, maana amechaka. Akasema, mleteni. Yule mtoto akachukuliwa na baba yake, akapokelewa kwa heshima, akapokelewa vizuri, akapokelewa kwa heshima. Baada ya hapo, kilichoendelea, ngoja nikwambie, endelea kuwa nami, endelea kuwa nami. Pishe kidogo apite, maana huyo ni ndugu yetu miongoni ya wanadamu tulioumbwa chini ya jua. Pishe mwenzetu, huyo ni muungwana, huyo ni mtu mwema. Pishe apite.
Okokeni watu wa Tanga, okokeni watu wa Pangani, okokeni watu wa Pangani, watu wa Pangani, msadikini Mungu, mrudie Mungu aliyewaumba. Haleluya, haleluya.